Ni ukombozi wa nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Ukombozi wa nafsi, itambue na ikomboe nafsi yako. Haleluya! Tunakomboa shingo ya nafsi iliyokamatwa na vifungo. Haleluya, haleluya, haleluya. Yeremia 19 mstari wa 15 anasema hivi: Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, tazama, nitaleta juu ya mji huu na juu ya vijiji vyake vyote mabaya yote yaliyo niliyoyanena juu yake, kwa sababu wamefanya shingo zao kuwa ngumu, kusudi wasiyasikie maneno yangu. Wamefanya shingo zao kuwa ngumu, wasiyasikie maneno yangu. Kwa hiyo wewe unayekataa kulisikia neno la Mungu au unaliletea mjadala na kulichallenge, mabaya yakija juu yako usianze kukasirika. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona uoni mpenyo au unaombea jambo alitendeki kwa sababu maneno yake umeyadharau. Anasema hivi, Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, tazama, nitaleta juu ya mji huu na juu ya vijiji vyake vyote mabaya yote niliyoyanena juu yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamefanya shingo zao kuwa ngumu, kusudi wasiyasikie maneno yangu. Kilichowafanya shingo ziwe ngumu, aidha upotofu, imani potofu, Bwana Yesu asifiwe, mafundisho potofu, watu waliowatangulia, imani zisizofaa, sanamu, uchawi, uganga, majivuno na kiburi, kinawafanya shingo ziwe ngumu. Mungu anawaletea mabaya juu yao. Sema, e Bwana Yesu, naomba rehema kwa namna moja ama nyingine, nimekukosea kwa kuto kukusikiliza, kwa kuto kukutii, nimeifanya shingo yangu kuwa ngumu. Uliwatuma wainjilisti, uliwatuma walimu, uliwatuma watumishi wako, wakasema na mimi neno lako, nikafanya moyo mgumu, nikafanya shingo ngumu, nikakukosea Bwana. Ndiyo maana changamoto haziishi kwangu, ndiyo maana wachawi wananiotea na wananishinda, kwa sababu nimefanya shingo ngumu. Naomba unisamee Yesu, naomba unisamee Yesu, nimefanya shingo ngumu kwenye neno lako, mabaya yakanipata. Leo hii nimegundua ukombozi wa nafsi, kipengele cha shingo. Naomba niokoe, naomba nikomboe. Ee Bwana Yesu, shingo ya nafsi yangu nailainisha leo, nailainisha leo kwa damu yako Yesu na kwa Roho Mtakatifu, nailainisha leo, nianze kukutii na neno lako Bwana. Asante Yesu, amen. Haleluya. Yeremia 27 mstari wa kwanza hadi wa 13. Yeremia 27 mstari wa kwanza hadi wa 13 anasema hivi: mwanzo wa kumiliki kwake Sedekia mwana wa Yoshia mfalme wa Yuda, neno hili likamjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, Bwana ameniambia hivi, jifanyizie vifungo na nira ukajivike shingoni, kisha uvipeleke kwa mfalme wa Edomu na mfalme wa Moabu na mfalme wa mwana wa Amoni na mfalme wa Tiro na mfalme wa Sidoni, kwa mikono ya wajumbe watakaofika Yerusalemu kwa Sedekia mfalme wa Yuda. Uagize waende kwa bwana zao na kuambia, Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, mtawaambia bwana zenu maneno haya, maneno haya: mimi nimeiumba dunia hii, wanadamu na wanyama walio juu ya uso wa nchi, kwa uweza wangu mkuu na kwa mkono wangu ulionyoshwa, nami nawapa watu kama inipendezavyo. Na sasa nimetia nchi hizi zote katika mkono wa Nebukadreza mfalme wa Babeli, mtumishi wangu, na wanyama wa mwituni pia nimempa wamtumikie, na mataifa yote wamtumikie yeye na mwanawe na mwana wa mwanawe, hata utakapowadia wakati wa nchi yake mwenyewe, ndipo mataifa mengi na wafalme wakuu watamtumikisha yeye. Na itakuwa taifa lile mfalme yule asiyetaka kumtumikia Nebukadreza huyo mfalme wa Babeli, na kutia shingo Zao katika nira ya mfalme wa Babeli, mimi nitaliharibu, anasema nitaliadhibu taifa lile kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni, asema Bwana, hata nitakapokuwa nimemwangamiza kwa mikono wake. Lakini katika habari zenu msisikilize manabii wenu wala mabashiri wenu wala ndoto zenu wala watambuzi wenu wala waganga wenu wanaowaambia ya kwamba hamtamtumikia mfalme wa Babeli, maana wanawatabiria uongo ili kuwatoa ninyi mbali na nchi yenu, niwafukuze mkaangamie. Bali taifa lile watakaotia shingo zao katika nira ya mfalme wa Babeli na kumtumikia taifa hilo, nitawaacha wakae katika nchi yao wenyewe, asema Bwana, nao watailima na kukaa ndani yake. Bwana anatoa maagizo. Bwana anakupa neno. Ukiona mambo yaendi, unaenda kwa waganga, unaenda kwa manabii wakutabirie. Shingo yako kwa sababu ni ngumu, hutaki kutii neno la Mungu na sheria zake. Mambo yakikwama, nitabirie mambo yangu, nimeleta na sadaka, nitabirie mambo yangu, mganga niangalizie mambo yangu, pokea keki ya upako, pokea nguo ya upako. Lakini maagizo umeyakiuka, Mungu anakushona. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakupiga adhabu, mambo yaendi, pia na fedha zako zinaliwa kwa sababu ya kufanya shingo ngumu, usikilize neno la Mungu na kulitii na kulifuata. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya, haleluya. Hebu angalia kitabu cha hiyo hiyo Yeremia 28 mstari wa 9 mpaka 15. Yeremia 28 9 mpaka 15 nasema, nabii atabiria habari za amani, neno la nabii yule litakapotokea, ndipo nabii yule atakapojulikana kuwa Bwana amemtuma kweli kweli. Nabii akikutabiria likatokea, ujue ametumwa na Bwana. Ndipo nabii Anania akaitwaa hiyo nira iliyokuwa juu ya shingo ya Yeremia akaivunja. Nira iliyoko kwenye shingo. Sasa sijajua ni kwenye shingo yako kuna nira gani? Nira, kile unachokitii mapema, unachokitii mara kwa mara, ndo nira iliyoko kwenye shingo yako. Maneno yanayotoka kwenye kinywa chako ukiwa una furaha au umechangamka au una hasira, ndo nira iliyoko ndani ya moyo wako. Jambo unalolitekeleza mara kwa mara ndo nira ya shingo yako. Kama limpendezi Mungu ni nira ya kipepo. Kama ni mambo yanayompendeza Mungu ni nira ya Roho Mtakatifu. Kama unaishi sawasawa na neno la Mungu lilivyo, haleluya, ujue una nira ya Roho Mtakatifu. Iweni mtakuwa watakatifu kama Bwana wenu alivyo mtakatifu. Kama una nira ya utakatifu, na matendo yako yatakuwa utakatifu. Semi yako, ongea yako, vaa yako, Bwana Yesu asifiwe, itakuwa ina represent Roho Mtakatifu. Haleluya. Jitieni nira yangu, jifunzeni kwangu. Sema, e Bwana Yesu, naivaa nira yako, navaa nira ya neno lako, navaa nira ya kukutumikia, navaa nira ya tabia njema, navaa nira kwenye shingo yangu, navaa nira ya Roho Mtakatifu, navaa nira ya kukutii, navaa nira ya kutii neno lako, naivaa nira leo kuanzia saa hii, navaa nira ya kukutii Bwana, navaa nira ya kukusikiliza Yesu, naivaa nira ya Roho Mtakatifu, naivaa nira kwenye shingo yangu, naikomboa shingo, naikomboa shingo kwenye nguvu za giza, naikomboa shingo yangu, naikomboa shingo yangu, shingo ya kiburi nakomboa, shingo ya uchawi nakomboa, shingo ya ukaidi nakomboa, shingo ya ubishi wa kipepo naikomboa, shingo naikomboa kwa damu ya Yesu Kristo, naikomboa na nafsi yangu yote kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Ukienda mbele kidogo, mstari sura ya 30 mstari wa kwanza hadi wa 10, anasema hivi: neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi ya kwamba uyaandike kitabuni maneno haya yote niliyokuambia, kwa maana tazama, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapowarejesha Nitakaporejeza watu wangu wa Israeli na Yuda waliofungwa, asema Bwana, nami nitawarudisha hata nchi niliyowapa baba zao, nao wataimiliki. Na haya ndiyo maneno aliyasema Bwana katika habari za Israeli na katika habari za Yuda. Maana Bwana asema hivi: tumesikia sauti ya tetemeko na ya hofu, wala si ya amani. Ulizeni sasa mkaone kwamba mwanamume aona utungu wa uzazi. Mbona basi ninaona kila mtu anaweka mikono yake viunoni kama mwanamke aliye na utungu, na nyuso zote zimegeuka rangi. Ole, maana siku ile ni kuu, hata hapana inayofanana nayo, na maana ni wakati wa taabu yake Yakobo, lakini ataokolewa nayo. Na itakuwa katika siku ile, asema Bwana wa majeshi, nitaivunja nira yake itoke shingoni mwako, nitaivunja nira yake itoke shingoni mwako, nira ya uchawi, nira ya magonjwa, nira ya kiburi, nira ya majivuno, nira ya ukaidi, nira ya ubishi, nami nitavipasua vifungo vyako. Haleluya! Nitavipasua vifungo vyako, wala wageni hawatakutumikisha tena. Nira ya kipepo, nira ya kurithi, nira ya uovu, nira ya laana inayokufanya usimsikilize Mungu, Bwana ataivunja. Sema, e Bwana Yesu, nira ya uovu, nira ya laana inayonisababisha nisilifuate neno lako, nisikusikie, ninaivunja, ninaivunja kwenye shingo yangu, naivunja kwenye nafsi yangu, naivunja kwa jina la Yesu, naivunja kwa jina la Yesu, naivunja kwa jina la Yesu Kristo, naivunja hiyo nira ya uchawi, naivunja nira ya uganga, naivunja nira ya mizimu, naivunja nira ya kiburi, naivunja nira ya ulevi, naivunja hiyo nira, naivunja. Ninavaa nira ya Roho Mtakatifu, navaa nira ya utii, naivaa nira ya kujinyenyekeza mbele zako. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba, kuna nira ya kiburi hainyenyekei, takiwa unyenyekee. Haleluya! Bali watamtumikia Bwana Mungu wao na Daudi yao na Daudi mfalme wao atakayemuinua kwa ajili yao. Kwa sababu hiyo usiogope, e Yakobo mtumishi wangu, asema Bwana, wala usifadhaike, e Israeli, kwa maana natazama, nitakuokoa toka mbali na uzao wako toka nchi ya uhamisho wao, na Yakobo atarudi naye atatulia na kustarehe, wala hapana mtu atakayemtia hofu. Baada ya kuvunja nira za kichawi kwenye shingo. Bwana Yesu asifiwe. Ukombozi wa nafsi kwenye shingo yako. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Usisahau kusubscribe, usisahau kushare, usisahau kulike, usisahau kucomment, usisahau. Haleluya, haleluya, haleluya. Usisahau kuwatumia ndugu zako wapate kusikiliza, marafiki zako. Sio na kama unatumia vichekesho tu, watumie na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni nyakati za mwisho. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Maombolezo sura ya kwanza mstari wa 14, mbele kidogo ya Yeremia pale. Maombolezo sura ya kwanza mstari wa 14, tufike wote. Anasema, kongwa la makosa yangu limefungwa na mkono wake, hayo yameshikamana, yamepanda juu shingoni mwangu, amezikomesha nguvu zangu. Kongwa la makosa yangu limefungwa na mkono wake, hayo yameshikamana, yamepanda juu shingoni mwangu.